Mambo vipi shabiki wa MKAZA Media? Karibu tena katika channel ya MKAZA Media. So, Baba Levo ameamua kumchana Rita mrembo ambaye anasemekana akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz wa siri, na baada ya kugundulika kutumia Mange Kimambi ambaye alivujisha picha hizo katika mtandao wa Instagram na kujulikana kwamba kuna msichana anaitwa Rita ambaye wako katika mahusiano na Diamond Platnumz.
Sema niko Japani, Zuchu mnamsema sana, hana kosa alilowakosea, mna roho mbaya, hamtaki kuona watu wanafunga ndoa, maroho yenu ya kujikunja, mnataka kuona Zuchu na Diamond hawaelewani.
Mambo mengi yakaibuka kwenye mitandao ya kijamii na Baba Levo na yeye pia akaja akasema kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu inaingiliwa na shetani sana.
Niko Japani, lakini nawaambieni wataoana na tutachinja ngamia 21 hapo Dar es Salaam, wenye midomo yote fyu, wajinga wakubwa. Hamtaki watu waoane kwa sababu gani?
Watu wanataka sana Diamond Platnumz na Zuchu wasioane.
Zuchu na Diamond hawataachana kwa sababu ya maneno yenu. Na huyo binti alivujisha hizo video kwa ajili ya kumharibia Diamond na Zuchu.
Kwa hiyo kama Baba Levo alivyokuwa anasema kwamba soon Diamond Platnumz na Zuchu wanaenda kuoana na wanaenda kuchinjwa kangamia 21 kwenye sherehe yao.
Nakwambia dada, nakuombea Kijapani, chiki kikinkawa kitili nawa, wewe ni mbwa.
So Baba Levo aliposti huu ujumbe akisema kwamba ndoa ya Lukuga inashambuliwa na shetani. Najiuliza huyu nyang'au katokea wapi tena? Kwa hiyo Baba Levo anamaanisha Rita, Rita ndo anamuita nyang'au ambaye amejitokeza na kusema kwamba yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz na inasemekana kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo Baba Levo amemchana Rita akimwambia huyu nyang'au anatokea wapi? Tunafahamu Baba Levo anampenda sana Zuchu na ndiye ambaye huwa ana support sana kwamba Zuchu aoane na Diamond Platnumz, na pia huwa wanaitana mama na mwana, yani Baba Levo anamuitaga Zuchu mama, alafu Zuchu na yeye anamuitaga Baba Levo ni mtoto wake. Kwa hiyo Baba Levo akaja tena akaposti hivi akasema, walipoanza tu kuzagamuana na Lukuga basi binti kodi ikaisha, nywele zikafumuka, mama yake akapata shida ya moyo, sofa zikawa hazifai, TV ikawa ndogo, akataka kubwa. Lukuga kujiokoa akakimbia zake. Kwa hiyo Baba Levo alisema kwamba Rita alipoanza tu kudate na Diamond Platnumz akawa shida zote anamsogezea Diamond Platnumz. Tunafahamu kwa ile text ya Rita, Rita alikuwa ana complain kwamba Diamond alikuwa hamtumii hela ya kodi na alikuwa amempangishia nyumba, hamuangalii kimahitaji yoyote, ni kama amemtelekeza kiaina fulani vile. Kwa hiyo Baba Levo amemchana Rita kwamba tangu alipoingia tu kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akawa majukumu yote anamsukumizia Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz baada ya kuona vile akawa anakimbia anamwepa, kama Rita mwenyewe alivyosema kwamba Diamond Platnumz alimtekeleza. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliondoka kwa Rita kwa sababu ya majukumu mengi. Kuna ule ujumbe pia ambao unaonyesha Diamond Platnumz amemjibu Rita kuhusu kodi, kuhusu hela ya kodi. Ngoja nikusogezee huo ujumbe hapa. Bila kujali naumwa hata hujui, niko hai, nimekula haujui, nimekumbwa haujui, ulisema utanifungulia biashara mpaka leo iko wapi? Si ungetaka sikulalamikii kodi au hutaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku. Gari lenyewe ulilosema liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu haujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichosema, ila ndo na maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayokujaga kunifanya wewe, tunayokutana na wewe, unalala kwenye hicho kitanda, lakini saa ya kodi unakimbia kama tapeli, alafu unadhani this time round nitakubali tena, hii aibu inipate. Kama haunipendi usinitumie, umenifanya nikuchukie. Umenifanya nikuchukie tena sana, zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi ni mjinga. Unaenda na kurudi kama mpira wa kona. Na kuchukia, huna maana tena. So huo ni ujumbe wa Rita ambao alikuwa anamtumia Diamond Platnumz akimwambia kwamba anamchukia na anamuacha, hamtaki tena. Alafu Diamond Platnumz na yeye akaja akamjibu hapa. Diamond akaandika hivi: kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? We unajua nilikuwa busy na nini? Au unataka Kutupa lawama tu. Anyways, ukimaliza hasira ukiona ina umuhimu I'm here, ukiona haina then okay. Kwa hiyo hayo ni majibu ya Diamond Platnumz alipomjibu Rita baada ya kuambiwa kwamba amemtelekeza, hamlipii kodi na nini na nini. Diamond Platnumz akamwambia kwamba wewe ukiona ina maana I'm here, wewe ukiona haina then okay. Kwa hiyo hayo ndio majibu ya Diamond Platnumz ambayo alimjibu Rita. So baada ya hiyo kujibizana sasa ndo Baba Levo na yeye akaja akamchana kwamba alivyoanza tu kudate na Diamond Platnumz akawa anamsukumizia majukumu yote, akamwambia kwamba sijui hana kodi, kila kitu, yani majukumu yote akawa anamsindikizia Diamond Platnumz, na hapo basi Diamond Platnumz akawa anajiondoa katika hayo mahusiano kwa kuogopa majukumu.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul
So hayo ndio majibu ya Diamond Platnumz aliyomjibu Rita, na kulingana na kauli yake ni kwamba waliachana takriban miaka 2 iliyopita, lakini sasa imebainika kwamba hawakuachana
Juma.
Mtoto nalionaje?
miaka 2 iliyopita, ila ni hivi
Hatari.
Mtoto ni shape.
majuzi tu 2024 mwezi wa 5 hapo ndipo ambapo Rita alimwandikia ujumbe Diamond Platnumz akimwambia kwamba hamtaki tena ashike shughuli zake.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana shape kidogo. Shape. Mtoto
So una mtazamo gani? Niandikie hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe, na muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi.